الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله، الحمد لله الذي رفع لنا الإسلام منارا وأعلى من تمسك بآدابه مقاما ومقدارا، وجعل في اختلاف الليل والنهار عبرة للغافلين. أحمده ضاعف الأجر للعمال فبالأشهر المحرمة، وأشكره حبانا من فضله بره وكرمه، وأستغفره وأتوب إليه إنه يحب التوابين ويحب المتطهرين. وأشهد أن لا إله إلا الله واسع الفضل والجود، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله أفضل كل موجود. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الطاهرين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله. أما بعد، فيا أيها الناس، ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni na sitoiacha kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tupo ndani ya mwezi wa Rajab, tena hii ni aljumaa ya pili, tena tumo ndani ya mwezi huu miongoni mwa miezi minne mitukufu, miezi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza ndani ya Qur'an bil mujmal, kwa ujumla, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kutufafanulia ni ipi hiyo miezi minne mitukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ardh minha arba'atun hurumun dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza inna iddata shuhuri inda Allah, kwamba hakika Hesabu ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ithna ashara shahran fi kitabillah, ni miezi 12 katika lauhil mahfudh ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yauma khalaqa as-samawati wal ardi, tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiumba miezi 12 tangu ile siku ambayo ameumba mbingu na ardhi. Miezi 12 hii ipo. Miezi 12 ipi? Ni hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuanzia Muharram mpaka Dhulhijja. Hii ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameielezea katika Qur'an. Lakini vile vile katika miezi 12 hiyo akaigawa, minha arba'atun hurumun, miezi minne akaipa sharafu, akaipa cheo, akaipa utukufu. Katika miezi 12 hiyo kuna miezi minne Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipa utukufu wa hali ya juu. Tena akasema dhalika dinul qayyim, tena hiyo ndiyo dini iliyo sawa sawa. Maana ukishikamana na miezi hiyo ukaifuatilia miezi hiyo, hiyo ndiyo dini iliyo sawa sawa. Lakini mal asafi shadid, kwa masikitiko makubwa ya Waislamu hatuijui kalenda yetu ya Kiislamu. Leo tumeshika Januari, Februari, sio mbaya kushika hivyo, lakini lazima na hii miezi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameieleza ndani ya Qur'ani lazima uijue. Sasa katika miezi minne hii mitukufu, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta mujmal, Mtume sallallahu alaihi wasallama akaja kutufafanulia miezi minne hiyo, akasema thalathat mutawaliyat, miezi mitatu ni yenye kufuatana, wa wahidun fard, na mmoja ndiyo umejitenga peke yake. Ipi miezi minne mitukufu, mitatu mitukufu ambayo imefuatana? Kwanza tunaanza na Dhulqaada ambao sisi tunauita mfungo pili, ni miongoni mwa miezi mitukufu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameieleza. Dhulhijja ambao sisi tunauita mfungo tatu, na Muharram ambao sisi tunauita mfungo nne, na mmoja uliojitenga ndiyo mwezi huu wa Rajab. Kwa hiyo hii ni miezi minne mitukufu, miezi minne ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiheshimu tena ndani ya Qur'an. Fa idha nsarakha al-ashhuru al-muharram, pale pindi itakapomalizika miezi minne hii miezi mitukufu, basi hapo tena mnaweza mkaenda katika mapambano ya vita. Lakini kipindi cha miezi minne hii hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesitisha masuala mazima ya kupigana kwa heshima na utukufu wa miezi hii minne. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiheshimu miezi minne hii, basi sisi tunatakiwa tuiheshimu mno. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii akamaliza kusema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msifanye maasi katika miezi hiyo, msizidhulumu nafsi zenu kwa kufanya maasi ndani ya miezi hiyo. Sio kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameruhusu miezi mingine, hapana, isipokuwa miezi hii ndio akad. Maana utakapofanya kheri au ukafanya jambo baya ndani ya miezi hii minne mitukufu, basi dhambi yake inakuwa ni mara mbili mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mwenyezi Mungu akakoteza, msifanye maasi kwa kuzidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hii minne. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam akaigawa akasema, Inna Rajaba, hususan mwezi huu wa Rajab, inna Rajaba shahrullah, huu mwezi wa Rajab ndiyo mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anauangalia kwa jicho la rehma, anauheshimu mno Rajab. Alafu akasema wa Shaabanu shahri, na mwezi wa Shaabani ndiyo mwezi wangu mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa Ramadhan shahru ummati, na Ramadhani ndiyo mwezi wa umma wangu. Kwa hiyo mwezi wa Rajab ni shahrullah, amejichagulia yeye Allah subhanahu wa ta'ala, huu ndio mwezi wake, anauangalia mno. Na vile vile yeyote ambaye atakayejikurubisha katika mwezi huu wa Rajab katika ibada mbalimbali, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye atakuwa karibu naye mno. Na yule ambaye atakayejisogeza katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hususan ndani ya mwezi huu wa Rajab, basi vile vile Mwenyezi Mungu mtu huyu atakaa mbali naye mno. Kwa hiyo tujiandaeni Waislamu, tumo ndani ya mwezi huu mtukufu kuielekea Ramadhani. Tunaambiwa watu wema waliotangulia, waliopita, miezi 6 walikuwa wanajiandaa kuipokea Ramadhani. Ndani ya miezi 6 kutoka Rabiul Awwal mpaka Shaaban wanajiandaa, wanaifikiria Ramadhani, jinsi gani tutaipokea Ramadhani. Na miezi 6 walikuwa wanaiaga Ramadhani. Kwa hiyo sisi kutokana na mapungufu yetu na madhaifu yetu, basi angalau miezi miwili hii tujiandae kuipokea Ramadhani hii Rajab na hii Shaabani ambayo ipo mbele yetu. Basi tujitahidi sana kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tuipokee Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, huu ni mwezi wa machumo. Naulizwa, fa aina tujaru al-a'mal, wako wapi wafanyabiashara wa matendo katika khairat? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatangaza biashara ndani ya mwezi huu. Wako wapi watakaofanya biashara na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Huu ndio msimu wake. Wa aina arbabu libtihal, na wako wapi wale wenye akili ambao watanyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu? Ibtihal, watajidhalilisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadha rabiul abrar, huu au hiki ndiyo kipindi cha watu wema. Fa aina man salaka tariqa almuttaqin, wako wapi ambao watafuata njia za wacha Mungu? Muda huu ndio muda wa kujipanga, ndugu zangu Waislamu. Hadha mausimu tauba, huu ndio msimu wa toba. Usisubirie mpaka kesho Ramadhani inaingia, leo ndio unarudi kwa Mwenyezi Mungu. Lazima ikiingia Ramadhani lazima utajikumbusha yaliyopita. Lakini ukiitengeneza nafsi yako leo ukajisafisha, basi utajikuta unaingia katika mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa wewe ni salama. Hadha babul is'ad, huu mwezi ndiyo mlango wa wema. Fa aina man dakhala hadhihi al-a'tab, basi yuko wapi ambaye atakayeingia kupitia kizingiti hiko cha mwezi huu? Maana ukiingia katika toa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi huu, basi umeingia katika mlango wa wema. Ndugu zangu Waislamu, hadha shahrullahi Rajab, huu ndio mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwezi wa Rajabu. Tunatakiwa tujikurubishe sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tufanye ibada mbalimbali ili twende kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupokee salama. Ndugu zangu Waislamu, kwani sisi tumeumbiwa Hapa duniani kuja kufanya ibada. Hapa ni sehemu ya kupita, na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa fursa kama hii ya uhai, basi nafasi hii ndugu yangu usiipoteze, kwani kuna wengine walikuwa wanatarajia au wanatamani kuufika mwezi huu, mwezi mtukufu miongoni mwa miezi mitukufu, lakini kutokana na muda wao wamemaliza, basi wameondoka, wamezikosa hizi kheri. Kwa hiyo sisi tupo ndani ya mwezi huu, basi tujisogeze mno mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili akituchukua ndani ya Rajab basi tuwe tumejisafisha. Ndugu zangu Waislamu, kuna mambo mengi sana ya kufanya ndani ya mwezi huu wa Rajab katika khairati mbalimbali, kuwasaidia wasiojiweza, kufanya khairati mbalimbali ili tujikurubishe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun. Inna Allaha huwar razzaqu dhul quwwatil matin. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi al-fa'il al-mukhtar, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin safwatil abrar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadar Rasulullah sayyidus sanad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in. Usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallah, amma ba'd, faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni na sitoiacha kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kama tulivyosema hutuba ya kwanza, tumo ndani ya mwezi wa Rajab. Mwezi huu tunatakiwa tufanye maandalizi makubwa kuelekea mwezi wa Ramadhani. Maana tukijisafisha sasa hivi tukarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukamlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo tumeyafanya na tukakaa sawa sawa, basi tutakapoingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi tutakuwa tumeingia sawa sawa. Lakini tukisubiri mpaka Shaabani 28 29 ndio tunashtuka kwamba Ramadhani imeingia, basi hata hiyo Ramadhani yetu itakuwa haina faida yoyote. Maana juzi tu umefanya makubwa ya kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima utakumbukia. Lakini ukianza kujirekebisha sasa hivi, basi moja kwa moja wewe Ramadhani yako itakuwa ni mabrur mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa ibada kubwa ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesisitiza ndani ya mwezi huu wa Rajab Ndani ya Shaaban ni ibada ya kufunga. Kufunga sunna ni muhimu sana Waislamu, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema atakayefunga siku tatu katika mwezi wa Rajab, bimaana yaum alkhamis waljumaa wassabt, akafunga siku ya Alhamis akaunganisha na Ijumaa na Jumamosi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa funga za siku tatu zile anamlipa Mwenyezi Mungu thawabu za miaka miwili. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tusiiache hii fursa. Huu ndio msimu wa kuchuma kheri. Kwa hiyo tujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hadithi moja ambayo ameisimulia Thauban kwamba anatuambia kunna ma'an nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba tulikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja katika safari. Thauban anasimulia anasema, famararna bimaqbara, tukapita makaburini. Baada ya kupita makaburini, fawaqafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasimama katika makaburi, na sisi nasi tukasimama tunamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam pale anataka kufanya nini. Mara fabaka bukaan shadidan, Mtume akalia kilio kikubwa mno. Masahaba wanashangaa, wametoka walikotoka, wapo vizuri, lakini kufika pale makaburini Mtume amesimama analia tena bukaan shadidan, kilio kikubwa mno. Thumma daa Allah, baada ya kumaliza kulia Mtume pale pale akaomba dua katika yale makaburi. Thauban akasema hili kwangu ni jipya. Akamuuliza, lima bakaita ya Rasulullah, kwa nini umelia ewe Mtume wa Allah? Kilichokuuliza ni nini hapa? Bimaana tunapita makaburi mengi, sehemu nyingi tunapita makaburini, lakini haukusimama kulia, lakini hapa umesimama umelia sana, alafu ukaomba dua. Kwa nini ya Rasulullah? Kwa nini isiwe huu ndio mwenendo wako, kila ukipita makaburini uwe unasimama unalia unaomba dua? Hapa kuna nini ya Rasulullah? Thauban anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqal, Mtume akasema, anawajibu wale masahaba kwa niaba ya Thauban, anawaambia ya Thauban, haulai yuadhabuna fi quburihim, hawa mabwana waliolala hapa wanaadhibiwa katika makaburi yao. Kuna mkongoto hapa unafanyika na nyinyi hamuoni, isipokuwa mimi ameniletea wahai Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba hapa kuna mkongoto wa hali ya juu, mabwana waliolala hapa wanaadhibiwa. Kwa hiyo ndio maana nikasimama nikalia sana, alafu nikawaombea dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuwaombea dua, fakhaffafa Allahu anhum aladhab, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua langu akawapunguzia mkongoto wa hapa. Mtume anamueleza Thaubani kwa niaba ya masahaba wengine. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kumwambia Thauban, ya Thauban, lau sama haulai yauman min Rajab, lau hawa waliolala hapa makaburini hapa, lau katika maisha yao wangalipata kufunga siku moja tu ya mwezi wa Rajab, wa maanamu minhu laila, na wasilale usiku mmoja tu wa Rajab, wakasimama kwa ajili ya ibada usiku mmoja tu katika maisha yao, maudhibu fi quburihim, Mtume anasema wasingeliadhibiwa hawa katika makaburi yao. Lakini katika maisha yao Rajab ilikuwa inawapita tu hivi hivi, hawakutanabai angalau siku moja kufunga. Kwa kutokana na makosa yao walioyafanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaadhibu. Lao wangalifunga siku moja, ingelikuwa ndio kafara ya madhambi yao hapa leo. Thauban akashangaa sana siku moja katika maisha yao, akauliza, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, aswaumu yaumin wa qiyamu lailatin minhu Yamnau al-adhab al-qabri, ya Rasulullah, hivi funga ya siku moja tu ya Rajab na kusimama usiku mmoja tu wa Rajab, hivi kweli siku hii moja inaweza kuwazuia na adhabu ya kabri hawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Thauban, walladhi ba'athani bilhaqqi nabiyan, na apa kwa yule ambaye amenipeleka au amenituma mimi kwa haki kuwa ni mtume, ma min muslimin, hakuna muislamu yoyote mwanamume, wa muslimat, na muislamu yoyote mwanamke, yasumu yauman, anafunga siku moja, min Rajabin, katika mwezi wa Rajab, wa yaqumu, na akasimama usiku wake, yuridu bihima wajha Allah, hali ya kuwa anataka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amefunga siku hiyo na akasimama usiku kwa ibada kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa kataba Allahu lahu ibadata sana, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwandikia mtu huyo ibada ya mwaka mzima, kwamba amefunga mchana na usiku vile vile amesimama kwa ibada mwaka mzima. Kwa hiyo hii hawa ingaliwatosha, lakini wamepitisha umri wao hata siku moja ya Rajabu hawajaipata, ndiyo haya wanaoyakuta. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuchukueni fursa hii, tujitahidi sana kujipinda katika swala zima la ibada, hususan katika hii ibada ya funga. Kwa sababu gani? Sisi tumeletwa hapa duniani au tumeumbwa kwa ajili ya kufanya ibada. Haya mambo mengine yote haya, hizi ni dharura za kuishi tu, lakini lengo kuu la kutuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuje kufanya ibada hapa duniani. Kwa ndugu zangu Waislamu, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwafikisha na ametuingiza katika Rajab, hii Rajab isiondoke Rajabu hali ya kuwa mtu hata siku moja hajapata, hii itakuwa ni masikitiko makubwa na hasara kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu Waislamu,